إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah jalla fi'ulah, faqad faza almuttaqun. Unwani ya khutba yetu ya leo tazungumzia kaifa fahima as-sahabatu ihsanu ila al-yatim au tarbiyatu al-yatim. Vipi masahabi walifahamu wakati aya za Qur'ani zinashuka na wanaishi na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, vipi walifahamu kumlea yatima? Yatima, zimekuja aya nyingi kwenye Qur'ani kuonyesha fadhila ya kumlea, fadhila ya kumpatiliza. Lakini upi ufahamu wa masahabi waliokuwa nao kwenye zama zao, kwenye usulul almufaddala, kwenye vipindi bora? Iliposhuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan, msikurubie mali ya mayatima ila ikiwa ni katika jambo zuri. Iliposhuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma inma yakuluna fi butunihim nara, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, hakika wao wanakula kwenye matumbo yao moto, na Allah akasema wataingia katika moto mkali. Hizi aya kama anavyosema Said bin Jubair an Ibn Abbas ziliwapa shida sana masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikawa wanaweka chakula cha yatima kwake na chakula cha nyumbani kinakuwa sehemu nyingine, wakitenganisha baina ya vitu vya yatima na vitu vya matumizi ya manyumbani. Mpaka wakati mwingine kama ni chakula yatima anakula kinabaki, wanakiogopa kinaharibika. Wakaja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam kutaka hal, tufanyeje, tuishi nao mayatima katika sura gani? Ikashuka kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair, wanakuuliza kuhusu mayatima, waambie islahu lahum khair, bimanake kuishi nao kwa vizuri, kuwafanyia ihsani ni bora. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na kama mtachanganya vitu vyenu na vya kwao, basi hao ni ndugu zenu.
Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Allah anajua anayechanganya kwa nia mbaya na anayechanganya kwa nia nzuri. Hapa hizi aya zataka kutupelekea mayatima walikuwa majumba yao, hawakuwa na nyumba maalumu kama leo kwamba kuna vituo vya mayatima. Na mimi nayazungumza haya kwenye mimbari, inawezekana ukakhalifu rai, lakini masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam hawakuwa na vituo kwamba vituo hivi jamii hii ya watoto ambao ni mayatima wawekewe maeneo maalum. Leo sasa hivi katika nchi ambazo zadai zimeendelea kuna majumba ya wazee, nyumba za wazee. Una umri ukifika unapelekwa huko. Humu mwetu twasikia wanawazuoni wakisema vibaya, haiwezekani mzee wako amekulea alafu umeshafikia umri wampeleka huko. Ikiwa mzee ameshakula chumvi zake, ameshatumia umri wake, amekaribia muda wake wa mwisho kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu asipelekwe kule. Je, huyu mtoto mdogo ambaye anahitaji malezi ya mama, anahitaji malezi ya baba, yuko wapi baba mdogo? Yuko wapi mjomba? Walikuwa wako wapi hawa? Mtoto akishakuwa baba mtu amefariki tu, ameshakuwa ni mzigo, apelekwe kwenye vituo maalum. Hili halijakuwepo katika zama za wema waliopita, na hili linawapelekea mpaka watoto, kuna baadhi ya vitu wamevikosa, wanajihisi ni wanyonge. Kwa kuishi nao, kwa kuwatembelea, ndio utajua yatima ndani ya moyo wake kuna mzigo mkubwa sana. Wallah, watukufu wa Islamu, kuna mwanamke mmoja mjini Tanga, nikiacha majina ya watu kwa sababu kisa nakijua mwanzo hadi mwisho. Alishikwa na askari kwa tuhuma fulani kuhusu mume wake. Alipokamatwa ataka kuchukua watoto wake shule, akaambiwa na askari wakiwa wamevalia sare zao na silaha zao, mume wako yuko wapi? Mama akamwambia mume wangu yuko masomoni, yuko nchini Sudani. Wakaona hasa huyu ndio tunemtaka, wakamchukua akampeleka kituoni Chumbageni. Aliyekwenda kumchukulia dhamana, wamjuaje? Wasema huyu ni mwanamke mjane, mume wake amefariki, ana watoto mayatima kadhaa. Mbona maneno yenu yanagongana baina ya mwanamke mume wake yuko Sudani kaenda kusoma, na wewe wasema kwamba huyu ana kwamba ni mwanamke amefiwa na mumewe, ana watoto mayatima. Mwanamke analetwa asema, sikutaka kuwabebesha watoto wangu mzigo wa kujua baba yao amekufa. Waliniuliza wakati watoto wangu ninao, na ni jambo nalificha, natamani mzigo huu ni ubebe mimi, nisiwabebeshe watoto. Wallahi mama beba mzigo mkubwa sana. Huu mzigo huu waliniuliza mbele ya watoto wangu, sikutaka kuwaambia kwamba wao ni mayatima. Hili jina linauma. Sasa hivi inawezekana wengi hawajaonja uyatima, na ndio maana kama ni kitu chepesi mno. Yatima ndani ya Qur'ani kila sehemu ameambiwa apatilizwe. Hata watu wanagawana mirathi, yeye hana fungu, aliyefariki wala hamuhusu. Lakini Allah anasema idha hadara alqismata ulil qurba waliyatama walmasakin farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Mkiwa mmefikia mnagawa hela zenu za mirathi, ghafla amekuja yatima hana nasaba kabisa na nyinyi, basi pia mtafutieni kitu mumpe, angalau moyo wake uweze kuona kwamba hawa ni ndugu zangu na mimi. Imekuja hadithi katika Musnad Imam Ahmad, anakuja ahad min sahaba, mmoja katika masahaba anashtaki kwamba ya Rasulullah, inni ashku qaswata qalbi, nahisi moyo wangu unakuwa mgumu wakati mwingine.
Akamwambia at'imu miskinan, lisha maskini, kisha shika kichwa cha yatima ukipapasa. Unapomshika yatima kwenye kichwa chake na kumpapasa, wewe moyo wako unalainika, lakini na yeye pia anaona jamii imemkumbatia, jamii inamjali. Mimi inawezekana watukufu wa Islam nazungumza hii khutba, lakini inawezekana kuna tukio. Mimi nimelala na tukio la, nawashukuru ndugu zangu ambao waliweza kulisimamia mpaka hatua ya mwisho. Mmoja katika baadhi ya wazazi kamchukua mtoto wake kutoka naye mbali huko, kaja naye mpaka Dar es Salaam hapa, akamtupa kwa sababu ya mali tu. Kaja kaingia msikitini hapa, akakutana na Sheikh Masudi, akajitahidi kuyafanya aliyoyafanya mpaka yule bwana akatafutiwa tiketi ya kusafiri. Yaani amekuja hapa ilikuwa afya akachukue mali. Watu wakahangaika hapo nje kumchangia nauli mpaka arudi kule. Kazima simu, kamtafuta kijiwe cha bodaboda, nisubiri hapa, alafu yule akaondoka. Sizungumzi kama ni yatima, lakini aina hadhihi alqaswa, huu ugumu wa nyoyo zenu umewafikia wapi katika kutafuta mali? Umchukue mtoto wa ndugu yako ulikomchukua uje umtupe katika jiji hili, lengo afe, kile kilichobaki uchukue wewe. Qala Allahu ta'ala wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Allahumma salli. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Yatima sio mzigo kwetu, bali yatima Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema kama saha fi Sahih Bukhari Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qal ana wa kafilu lyatimi kahataini fil janna, mimi na mlezi wa yatima tutakuwa hivi peponi, jiwar ma Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ujirani peponi na Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mayatima kwenye jamii zetu wamekuwa mzigo, lakini mimi nikuulize, wallahi, hivi mimi siwezi kuondoka nikaacha watoto wangu? Hivi wewe huwezi kuondoka ukawacha watoto? Ukiwaacha tu ndio watoto wote wachukuliwe na umri wao mdogo. Ikiwa mwalikataa kwa watu wazima, vipi watoto wadogo hawa wanahitaji malezi? Aite baba, aite mama, aite mjomba, achukuliwe apelekwe kwenye kituo, na wala vituo vingine vingi mno havina malezi. Siku moja katika misafara yangu ya kidawa, nikiingia katika msikiti nikitoa muhadhara kijiji cha Gombero, natoa darsa ile, msikiti wote ulikuwa umejaa watu wazima, mmoja ndiyo mdogo peke yake. Nikafurahi kutaka kumjua huyu mtoto baba yake ni nani pale. Basi nilimuita nikamwambia, baba yako yuko wapi? Kumwambia vile tu aliinama, nasikia machozi yanapiga kwenye jamvi ile. Nimemtajia baba, baba hayupo. Mimi nilidhani yupo pale. Wallahi haraka nikajua ni kitu gani ambacho nimemgusa. Oneni huruma hawa viumbe wallahi. Baba yuko wapi? Kumwambia haikuchukua sekunde mbili tatu, kainama na machozi yanamwagika. Kamshika nikamkumbatia huku analia. Ndugu zangu, haitoshi huyu mtu kama kaondoka baba mzazi, baba mdogo wako wapi? Wajomba wako wapi? Familia iko wapi mpaka mwende mwapeleke kwenye vituo? Wangechukuliwa wale watoto ambao wametupwa hawajulikani baba yuko wapi, mama yuko wapi, watoto wana familia zao. Ile tukio la nikumbusha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam atoka zake Madina na mamake. Mama yake ameshakwenda kufanya ziara ya kabri ya babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama akafika njiani, uchungu aliyoupata kuona kabri ya mumewe, akafa njiani.
Mtume wa Mwenyezi Mungu ana miaka 6 anaona lile tukio. Bali mpaka katika baadhi ya riwaya, ala kulli hal, Mtume wa Mwenyezi Mungu anaondoka anakuja mpaka Makka. Taban aje kwa babu yake Abdul Muttalib, anakuja Mtume wa Mwenyezi Mungu na Ummu Aimana, wanakuja wanagonga mlango, Abdul Muttalib anafungua mlango. Kufungua mlango, taban anamuona Amina hayupo. Amuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, aina ummuk, mama yako yuko wapi? Mtume alilia tu. Umri wa miaka 6. Kuna umri mtu akitajiwa viumbe hawa ni muhimu mno, mama, baba, bali mpaka katika lugha ya Kiarabu akikosa, katika lugha za amia yao sema akikosa mtu mama na baba wanaitwa latima. Latima ni mtu aliyopigwa kofi na dunia. Latima. Na hii sio kuchukia kadari ya Allah, inawezekana Allah akafanya kwa hikma yake. Aina ummuk, Mtume Mwenyezi Mungu machozi anamtoka analia, sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie hutuba kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia ndugu zao wameondoka duniani, alafu wamewaachia zawadi hii ya watoto kuweza kuwalea na kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni zawadi kwao, zawadi kwao kwa maneno mengi ya Qur'ani na maneno mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali nyumba bora ni ile nyumba ambayo kuna yatima anafanyiwa ihsani. Nyumba bora duniani ni ile nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anafanyiwa ihsani. Yatima sawasawa ni wanasaba au yatima awe sio wanasaba. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuhusu yule ambaye amevuka kupata pepo kwa kufanya jambo kubwa, falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba, kuweza kumfanyia yatima ihsani, kumlisha, kumvisha, kumpatiliza. Haya ni mambo ambayo kwenye Qur'ani yametajwa kwa sehemu kubwa sana. Mimi nalipinga sana. Jamii inatakiwa ifahamishwe hivi vituo havina sababu vya kupeleka watoto wakati sisi tupo, mimi kama baba mdogo, kama mjomba, hivi vituo visiwepo. Bali mpaka vituo vingine mali zinazoingia za yatima ndio wanaendesha miradi yao, badala kwamba yeye alea mayatima, yeye ndio analelewa na mayatima. Watukufu wa Islam, hawa ni viumbe watakiwa tuwapatilize sana, na ni viumbe katika jamii ya Waislamu, pamoja na nususi mbalimbali, aya mbalimbali, mpaka ameonekana yule mtu ambaye anemsukuma yatima kama vile hana dini. Raita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Ukimsukuma yatima kama vile huna dini. Wangapi wanawasukuma au wangapi wanakula mali za mayatima? Kimalizia hutuba hii, siku moja katika misafara, sitaji ni sehemu gani, nilipita nikawakuta watoto wadogo wanacheza. Basi mambo ya Allah. Kamkuta mmoja akasema, wewe utakuwa waitwa Ibrahim. Wale wenzake akasema, ah, umejuaje? Naambia Allah kantamkisha. Kumbe ni Ibrahim kweli. Haya, tutaje na sasa, hapana, huyu hatoshi. Namwambia Ibrahim, baba yuko wapi? Anambia baba amefariki. Mama yuko wapi? Mama amefariki. Mtoto mdogo wa miaka 8, miaka 7. Subhanallah, wallahi nilimuonea huruma. Kamwambia tu Ibrahim, chukua namba zangu. Sina kubwa nitakalokufanyia, lakini ukiwa na shida ndogo ndogo mimi nipigie simu. Huku nifanye mbinu ya kukuchukua nikulewe. Hii ni zawadi. Imekuwaje mpaka Allah anitamkishe hili jina? Mimi nimekujuaje? Wenzako wote nisiwajue, nikujue mpaka kwa jina. Hii inawezekana Mwenyezi Mungu amenituma au nimchukue. Sikiza kisa cha huyo ambaye alimsukuma hapo. Nilipotaka kumchukua tu akaona kama vile pana hela. Kila nilivyojitambulisha yeye Atege hela kwa kupitia mtoto, kwa maelezo yake mtoto. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaruddana ila dini raddan jamila. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana waffiqna ila kulli ma tuhibbu wa tardah. Allahumma waffiqna ila kulli ma tuhibbu wa tardah. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Qumu ila salatikum.